YouTube channel ya kwangu naitwa Harris Kapiga, ambapo wewe ukiamua kusubscribe inaweza kawa nzuri, kwa sababu kitu chochote kipya tu kikianza pa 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 pa, ina maana unakiona, alafu kila kitu kinakuwa vizuri sana. Watu wengi kwenye biashara zetu ambazo tunafanya tumerelax sana sana, na kurelax bado huwa tunapendaga kuishi za zamani zamani zile, za zamani zamani zile, si unajua za zamani zamani zile ambazo of course a word of mouth ni nzuri, yani neno la mdomo linakuwa kubwa, bado lina nguvu sana, lakini pia kwa ulimwengu tuliokuwa nao kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya vikatusaidia sana. Sijui unafanya biashara gani, na kwenye, unajua biashara imegawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna wale ambao anafanya biashara lakini anauza bidhaa, anafanya biashara lakini anauza huduma. Kwa hiyo kuna huduma na bidhaa. Bidhaa ndio wale unauza viatu, unauza nguo, unauza simu, unauza bidhaa, yani ndio maana ya bidhaa. Lakini pia kuna aina nyingine ya biashara ni wale ambao wanauza huduma. Sababu kama kwa mfano mtu akisema kwamba kuna hospitali ambayo hospitali ni private, wanachouza ni nini? Ni huduma ya kwao ile ambayo wanauza kutibiwe, ufanye uendelee. Lakini mpiga picha za video kwa mfano anauza nini? Anauza huduma. Of course atakuletea na mikanda sijui ya video na, lakini kikubwa anachouza anauza huduma. Mtu kama akiwa mwalimu labda anafundisha shule za private, ile huduma wanauza huduma pia na wao. Lakini mtu kama MC anauza huduma pia ya kwake, anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiria, sijui unafanya biashara gani, lakini kuna jambo moja ambalo unaweza ukalifikiri na likakusaidia sana. Dhama tulizokuwa nazo tusichukulie poa. Unajua takwimu, sensa ya Tanzania inaonyesha karibu Tanzania tuko milioni 61.7 hivi na kuendelea. Milioni 61.7. Lakini pia takwimu za watu ambao wanatumia simu za mkononi kwa mujibu wa TCRA, nafikiri tu mwaka 2022 tarehe 25 mwezi wa 10 kama sikosei, niliona hiyo, ni kwamba wanaotumia simu za mkononi ni milioni 58.1. Sijui kama unaelewa tukiongea. Milioni 61.7 na kuendelea, lakini milioni 58.1. Kwa maana hiyo bado tunaweza tukaangalia kwa njia ya tofauti namna ya kutangaza biashara zetu kupitia simu zetu za mkononi. Na mara nyingi tumekuwa tunaona kwamba simu za mkononi zinatusaidia kufanya vitu fulani hivi, labda kuwasiliana, miamala, umeelewa, kununua maji, kununua umeme, kulipa deni lako, kurudisha rejesho, kutoa hela ya vikoba, which is very fine, it's okay. Lakini umeshawahi kufikiria namna gani unaweza ukatumia fursa hii au chimbo hili ili uweze kutangaza biashara ya kwako? Anza hapo hapo unaweza kuanza. Unajua hata kuna magrupu, tuko kwenye magrupu mengi sana, lakini huwa tunakosa zile guts. Tunakosa ule ujasiri wa kusema kwamba okay, niko kwenye grupu hili basi ngoja ni angalau waone na bidhaa na hiyo fanya au huduma na itoa, tunaogopaga kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambie uamke. Na uamke wapi jua? Uamke kwenye kisha unatumia hii vizuri kusema kitu chako ulichokuwa nacho. Kwa level yeyote ulikuwa nayo unaweza ukaanza. Unaanzia wapi? Hata kama tu kwa kuandika sentence kusema jamani, mimi nafanya MC, au jamani mimi nauza nguo, jamani mimi ni dalali, jamani nafanya 1 2 3 4 5 7. Yaani hiyo hiyo ukaitumia, bado huwezi kujua watu wawili watatu watasikia, na mwisho wa siku itakusaidia kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nataka tu nikushtue kidogo. Na kukustua kwangu ni kwamba bwana, usichukulie poa na ukarelax kabisa, unajua hizi simu ni kwa ajili ya kufanya muhimu. No. Simu ni kifaa kinachoweza kukusaidia kubadilisha maisha ya kwako. Inategemea tu mwenyewe unataka kubadilika wapi. Kama unataka kubadilika kwenye ubaya, simu unaweza ukaangalia kila picha, ukaangalia ukajifunza kila kitu ambacho una kibaya na ukafanikiwa katika ubaya huo. Lakini pia kama utaamua kusema kwamba mimi nataka kuitumia simu kwa uzuri, ndio maana nikasema nikushtue leo tu nikwambie kwamba bwana, watu wanaitumia simu ni wengi mno. Matangazo yako, badilisha ufahamu wako, anza kufikiria kuhusu simu. Na simu unaweza ukaitumiaje? Tuko kwenye Magrupu ya watu. Simu za kuitumiaje? Kwa mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii iko lukuki. Sijui kuna Instagram, kuna TikTok, kuna Facebook na vitu vingine vingi ambavyo naweza nisiviseme mimi. Kuna Twitter bado unaweza kufanya. Unafanyaje? Usione aibu. Sawa, watu wote unayekutana nao kwenye magrupu, kwa mitandao ya kijamii, waambie wajue wewe ni nani na unafanya nini. Sio, umeelewa ninachokiongea? Watu wengine wanapiga picha tu, wanachukua tu uzoefu kwamba bwana mimi siwezi kupiga picha kwa sababu napata mishe za harusi, wananiitaga napiga picha, huyu ananiitaga sio nafanyaga. La, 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 la. Usifikirie hivyo tu. Jitahidi kabisa kwamba unatumia hiki, unatumia hiki, unatumia hiki, unatumia hiki, unatumia hiki, unatumia hiki. Mambo yako yanakwenda vizuri. Sawa. Watumiaji wa simu za mkononi Tanzania ni wengi sana, na lazima tuchukue kama chimbo ambayo tunaweza tukachimbua hapo mambo mengine yakaweza kaendelea mbele zaidi. Nakushukuru sana, asante sana. Mimi ni Harris Kapiga, endelea kufuatilia mafundisho mengi kupitia YouTube channel, Facebook, Instagram, TikTok, podcast na kila kitu kwa vizuri zaidi. Kwaheri.